Heshima. Ana heshima nyumba. Sasa wewe umekuyanga
Baada ya kuitambulisha mada hii, mjadala mkubwa umeibuka miongoni mwa watu kama suala la utolewaji wa mahari kwa binti anayetaka kuolewa liendelezwe na kama linaendana na uhalisia wa maisha ya sasa. Nilifika hapa katika mtaa wa kwa Morombo, Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Kijana Amani Kimati anasema kwamba ni muhimu mwanamke kutolewa mahari, lakini kiwango cha pesa mahari kinachotozwa na baadhi ya familia kinatishia vijana wengi kuoa, akiwapo yeye.
Saa 3 hivi saa. Kama mwanaume huwezi kujisikia uko huru, umeoa mwanamke ambaye haujamlipia mahari. Na unakuta pia mtu unatajiwa mahari kubwa, alafu mtu mwenyewe haendani na hiyo mahari uliotajiwa. Unaweza kutajiwa mahari milioni 3 mpaka 5, mtu labda hajui kupika. Kwa hiyo wazazi pia wao wanaangalia hizo mahari wanazozitaja zinaendana na watoto wao.
Katika maeneo mengine, mabinti ambao bado hawajaolewa wanasema kwamba ni muhimu sana kwa mwanamke kutolewa mahari, kwani inaleta heshima kwake na kwa familia yake kwa ujumla. Baadhi yao wanasema kwamba binti ambaye ameolewa bila kutolewa mahari anakuwa hajiamini katika ndoa yake, na hivyo jamii inajenga dhana kwamba hana thamani.
Kwangu mimi naona hili swala la mahari liendelee kuwepo, lakini inategemeana na mtu mwenyewe jinsi anavyoona, lakini kwangu mimi naona ni hali ya kawaida, ni utamaduni ambao tumeukuta na inatupasa sisi tuendelee kuendeleza.
huyu amejenga nyumba mbele amepata.
Katika upande mwingine wa mjadala huu, maswali yanaibuka kwamba kama mahari ni zawadi kwa wazazi wa mwanamke kwa kumlea binti vizuri na kumtunza, kwa nini zawadi hiyo isitolewe kwa upande wa familia ya mwanamume pia, kwani na yeye amezaliwa na kulelewa? Francis Mwilafi ni mzazi, anasema kwamba hawezi kutoza pesa ya mahari kwa binti yake akitaka kuolewa.
Hakuna cha mali. Mali nifai kama binti yako namuuza. Mkishawapatia maadili hayo waende wakaishi. Kama wenyewe watafanikiwa kupata, watakuja watoe shukrani. Hakuna cha biashara kusema mali. Mali ni kumuuza binti. Ndio maana baadaye inakuja matatizo mabaya, wanakuja corruption inakuwa ni ngumu.
Nimewauliza pia baadhi ya vijana hapa katika jiji la Arusha kuhusiana na mada hii.
Unaweza ukaenda sehemu ukatajiwa shilingi milioni 10 au milioni 6, kitu ambacho unaangalia unanunua nini, na pengine ndo mnaanza maisha una chochote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni swala la mahari linanitisha na ninaona kabisa hakuna haja ya kuendelea kutoa mahari. Kimsingi kwangu ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, ni kama vile unamuuza mwanamke.
Lakini ile mahari isiwe ni mahari ambayo inatolewa kama kumkomoa mtu. Itolewe mahari kiasi, unaangalia na hali ya mtu, isiwe ni mahari ya kumkomoa mtu ili kumuumiza.
Utoaji wa mahari kwa binti anayetaka kuolewa ni utamaduni ambao umerithiwa kutoka kwa mababu na umekuwa ukiendelezwa katika maeneo mengi Afrika kama njia ya kutoa shukrani kwa wazazi kwa kuzaa, kutunza na kumlea binti vizuri. Hata hivyo, utamaduni huu umekuwa ukitofautiana kulingana na dini na makabila.